Asante sana. Mimi nilipomuuliza Mheshimiwa Mlinga alisema alikuwa ana demonstrate tu, hakugusa. Mheshimiwa Waziri wa Afya, kama kuna ufafanuzi tafadhali, nakupa fursa.
Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa ku raise concern kuhusu suala la utaalam katika uchomaji wa sindano. Kwanza nataka kukiri kwamba uchomaji wa sindano una taratibu zake. Huwezi kujichomea sindano ovyo ovyo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kuwahakikishia waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba Mheshimiwa Asunta Mshama, mkuu wa wilaya ya Kibaha, na Mheshimiwa Goodluck Mlinga hawakuwachoma chanjo watoto husika, ila walifanya kama vile demonstration. Mheshimiwa Spika, lakini nimesimama hapa kuendelea kutoa maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuzingatia miongozo ya utoaji wa huduma za afya, kwa sababu hata kitendo cha kushika sindano kama sio mtaala sio kitendo cha kitaaluma. Kwa hiyo tulishakemea na mganga mkuu wa serikali leo atatoa tamko rasmi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi niendelee kuwaomba, kuwahimiza wazazi na walezi kupeleka watoto kupata chanjo, kwa sababu chanjo hii ni kwa ajili ya maendeleo yao.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Afya. Hilo limemaliza ile miongozo mitatu. La mambo ya riba na nini tunawachia Wizara ya Fedha na benki kuendelea kuzimonita hizi riba ili vijana waweze kupata mikopo kadri zinavyoweza kushuka. La Mheshimiwa Esther Matiko tunalichukua, ulikuwa ni ushauri kwa kiti. Huwa tuna vikao vyetu, tutajaribu kukaa tuone namna gani tunawekana sawa. La Amina Mollel vile vile limefika, Mheshimiwa Waziri wa Elimu yupo, Profesa, na serikali kwa ujumla imesikia jinsi gani ya kuwasaidia hasa walimu ambao wana mahitaji maalum. Nawashukuruni sana. Mwisho kabisa, kuna mwongozo umewahi kuulizwa na Mheshimiwa Aida Khenani na leo amekumbusha kwamba kuna kuvua viatu kwenye mageti yetu kwa ajili ya usalama na inaleta shida, baadhi wanapata fungus baadaye kwa kukanyaga chini na kadhalika. Mimi niseme tu kwamba kwa masuala ya usalama wetu sisi wote hatuwezi ku downplay, hatuwezi kushusha viwango. Ikibidi uvue kiatu, itabidi tuvue kiatu, kwa sababu ndio taratibu, na tunafanya hivi ili hata mkisafiri nchi za nje huko masharti yenyewe ni hayo hayo. Cha kufanya ni kwamba ukikijua kiatu hiki kila ukipita pale kinapiga kelele, unaacha unavaa kingine. Hicho unakitumia kwenye maeneo mengine, lakini sio maeneo ambayo unapita kwenye. Ukiwa na mkanda ambao kila ukipita unapiga kelele, unaacha ule mkanda unavaa mwingine. Hivyo hivyo mimi naamini waheshimiwa wabunge tunamudu kuwa na seti kadhaa za viatu. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni issue kubwa hivyo. Ni kujua tu namna kiatu kilivyotengenezwa. Kama kina chuma ndani lazima kitapiga kelele, na ikipiga kelele hawawezi kuruhusu kuingia bila kukivua na kukipitisha chenyewe peke yake waweze kuona kuna nini ndani yake. Kwa hiyo ningeliwaomba tu vitu vingine, hata kama kiatu hicho unakipenda namna gani, basi mawili, ama ukubali kuwa unavua unapita kwa mguu na kicheki, au la sivyo kuondokana na adha hiyo unakiacha nyumbani unavaa kingine. Asante katibu, tuendelee sasa.
Hoja za serikali.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh. Nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.